Chama cha Wavuvi Tanzania Kanda ya Ziwa kimetoa siku 4 kwa serikali kupunguza tozo ya asilimia 2 ya mauzo ya samaki viwandani ili angalau ifikie asilimia 0.5, pamoja na kuiomba serikali iwaondoe kwenye kodi ya makadirio ya kila mwaka. Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka jijini Mwanza.
Mwenyekiti wa chama hicho Bakari Kadabi amesema kuanzia Julai 14 mwaka huu wavuvi wapatao 100 waliopo kanda ya Ziwa watasitisha kupeleka samaki viwandani hadi hapo mwafaka wa suala hilo utakapopatikana. Kwa mujibu wa Kadabi, jiji la Mwanza lina jumla ya viwanda 6 vya kuchakata minofu ya samaki kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi.
Ninachotaka kuwasihi wavuvi wote wa Bukoba, wa Musoma, tushikamane kwenye hili kwa sababu mwisho wa yote hii ni hasara kwa wavuvi. Tutaishiwa kabisa mitaji. Serikali haijawekeza kwa wavuvi. Wavuvi tunahangaika baada ya operation Sangala, tumefilisika. Sasa kidogo angalau wavuvi wanataka kuanza kujinyanyua, imekuja hii tena ambayo ndio mbaya zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi pamoja na mawakala wa uuzaji wa samaki viwandani wameiomba serikali ilifanyia kazi ombi lao la punguzo ya asilimia 2, huku wakisema wako tayari kuendelea kulipia ushuru wa halmashauri unaoanzia shilingi 100 hadi shilingi 300 kwa kila kilo ya samaki.
Unaambiwa wewe, mimi mvuvi nilipe asilimia 2 kila kilo ile ninayoipima kiwandani. Tunakwenda kuishiwa mtaji. Tunaiomba serikali iwe inatufika sisi wavuvi, tunajadili pamoja kuangalia ili jambo la asilimia 2. Asilimia 2 ni asilimia kubwa sana.
Manake tunataarifiwa sasa kwamba ifikie hatua tufunge biashara hii kuifanya, kwa sababu hakuna mtu atakayeweza kulipa asilimia 2 kwenye mtaji na sio faida. Kwa hiyo mimi naiomba serikali ijaribu kufikiria hilo na ikiwezekana tupate majibu haraka iwezekanavyo.
Mwanasheria wa chama cha wavuvi Tanzania Mayalu Kasiri akizungumza katika kikao hicho kilichokuwa kinajadili tozo ya asilimia 2 pamoja na kuazimia kwenda kuonana ama na waziri mkuu au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili kufikisha kilio chao kwa nia kulinda mitaji yao. Naye anasisitizia msimamo wa wavuvi kutopeleka samaki viwandani.
Kulingana na mitaji yao kuendelea kukatika na watu wamebeba mikopo kutoka kwenye mabenki, wameonelea ifikapo kwenye tarehe 14 mwezi huu, kama serikali haitaamua kuwasikiliza, basi watasimama kufanya biashara ya samaki, kwa sababu hakuna ambaye anaendelea kufanya biashara huku anapata hasara.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.